你每次都费尽心机给 Fu Hongxue 编造各种理由。
Wakati tunaendelea na episode ya 11, mtazamaji, tunaanzia hapa ambapo Jin Mao anamkanya sasa Chue Fan, anamwambia umeshasahau tumepoteza wenzetu hivi karibuni na walitumika na wewe muda mrefu.
那么，他们离我而去，
Akasema ukweli ndugu zetu wamepotea kiajabu kabisa, na tangu wameniacha hata mimi pia napitia maumivu makali.
杀了Fu Hongxue。
Sasa ndipo akamwambia basi kuanzia kesho hakikisha unamuua kabisa Master Fu Hongxue.
我会的。
Akasema nitafanya hivyo. Hatimaye basi ikafika kesho yake, mtazamaji.
这把刀，
Anamwambia unaona huu upanga ni zawadi na kupatia.
黑玄铁打造。
Umetengenezwa na kitu kinaitwa Black Magic.
你
Ni upanga wa kitofauti, mimi siwezi kuutumia, utumie wewe.
我们走吧。
Haya, tuondoke.
翠东姑娘，不好了，不好了！
Haraka akaletewa taarifa kuna habari mbaya.
外 面有个客人，
Anasema kuna mgeni mmoja anahitaji kukuona.
我今天有事情。
Mwambie leo siwezi kufanya chochote, amtafute mtu mwingine. Akasema lakini bosi Shao amesema lazima uende.
你还是出去看。
Kwani huyo mtu ana nini? Huyu jamaa akasema basi labda uende ukajionee wewe mwenyewe. Ikabidi waelekee kule upande wa ile kasino.
翠东姑娘，就是他了。
Na anamwambia basi Miss Chuinang, nenda yule pale, mgeni mwenyewe ndio yule.
芳龄，
Sasa alipotazama akaona ni Miss Ma. Miss Ma Fangling, ambapo inasemekana wawili ni ndugu, lakini inawezekana hawajuani. Sasa wakaanza kutazamana. Miss Ma anaonekana na hasira kweli kweli. Bosi Shao yuko tu anatazama na tabasamu.
居的舞女，
Akasema wale dancers wote hapa nilivyosikia ni kwamba wateja wanachaguaga madansa.
听说过舞女，还是头
Hii ndo mara yangu ya kwanza kusikia kwamba dansa anachagua mteja.
客人是你。
Ah, basi nakukaribisha. Kwa hiyo mgeni wangu ndio wewe?
对你没有兴趣。
Akasema hapana, mimi silalagi na wanawake. Mgeni wako ni huyo hapo. Kidogo basi askari wote wale wakazingira pale. Binti akashangaa leo inakuwaje tena?
赵虎，这两 功劳不小，今天
Sikiliza Chao Hu, wewe umekuwa na mchango mkubwa sana hapa.
晚上就让这个女人陪你可好？
Hebu nikuulize, unaonaje nikikupatia Chao Hu huyu mwanamke usiku wa leo ukaburudike naye?
那我
Yule Chao Hu akashukuru sana, akasema asante sana bosi.
无名
Leo nitajinoma sana.
只卖艺不卖身，还请
Kazi tunayoifanya hapa ni kuwaacha hawa wafanye burudani tu, sio zaidi.
我替她赎了身。
Burudani? Ah, sasa ikiwa kama nitamnunua vipi? Sina maana hata kwa tena chini yako. Sasa kabla hajabishana naye akatupiwa vipande vya fedha pale.
这
Bosi Shao, pesa hiyo hapo sina kutosha hiyo.
萧老板，敬酒不吃吃罚酒。
Eti bosi Shao, ni afadhali uchukue tu pesa yetu kabla hatujamfanyia mabaya.
无名居一天也别想在这里待。
Pengine kama utaichukua hii pesa basi kesi hii itaisha mara moja.
翠农姑娘，
Wewe Miss Chuena, twenzetu chumbani, kazi ishaisha hiyo.
住手！
Mwamba akaingilia pale kati. Akasema hapana, haendi. Sasa angalia, Master Fu Hongxue yeye ndo aliyotangulia kumnunua binti ili amtoe katika hali hiyo ya ukahaba.
我出了钱，今天她就是。
Lakini Miss Ma ameshalipa pesa, wewe unataka nini kingine?
这个女人今天。
Akasema huyu mwanamke haendi kokote pale.
你这个下贱的死马奴！
Wewe mshenzi, mtumwa tu wewe.
马 堂的
Huyu mwanamke ni mali ya hapa. Wewe unawezaje kuthubutu kusema kwamba eti haendi kokote? Akasema mimi naondoka naye huyu mwanamke.
翠农姑娘，曲是
Wewe Miss Chuina, hebu tupigie wimbo unaitwa Ambush, tupigie wimbo hapo.
埋 伏结束了，
Ukisimama hapo ukiendelea kuongea na mimi sitakuelewa.
那么这个
Piga huo wimbo mpaka utakapoisha.
抢万马堂的东西，还要看你有没有本事。
Sasa akapewa masharti Master Fu kwamba pia na yeye atatakiwa kuonesha uwezo, kwamba ana uwezo vizuri wa kupambana na hao askari, ndipo pengine hili jambo linaweza likaisha kwa amani. Binti amepewa masharti kwamba akapige chombo. Kwa hiyo inabidi aende akakae aanze kupiga chombo. Basi alienda akaketi kwa ajili ya kuanza kufanya kile alichoagizwa. Kumbuka inasemekana tu kwamba huyu Miss Ma aliyekuja hapo leo, Miss Falin, pamoja na huyu mwamba, I mean pamoja na huyu bibi ambaye basi tunamuita Chunan, hawa inasemekana ni ndugu.
傅公子，
Huyu inasemekana ni mtoto wa baba wa kambo na huyu ndo amezaliwa kwenye ndoa. Haya, tuendelee.
Hatimaye chombo kikaanza kupigwa, mwamba akaanza kuvuta hisia. Wale askari wakakoki silaha zao. Wa kwanza akatandikwa kama mtoto mdogo, tupwa kule. Wa pili jamaa anawapangua tu. Angalia sasa Miss Fanlin yuko pale. Anashangaa tu watu wake wanavyoanguka mmoja baada ya mwingine. Bibi huko naye Chui Nana analipiga lile dubwana lile. Kumtia jamaa hasira zaidi. Haya, hao ni wawili kwa mpigo. Na hapo jamaa hajachomoa hata ule upanga. Yuko mwingine alitaka kupitisha upanga shingoni, alikula moja ya shingo. Haya, wengine wawili wakapigwa kwenye vifua vyao. Pale ndani meza zikaanza kuvuka. Haya, cheki. Hao ni watatu kwa mpigo. Yaani wanaondoka tu kama watoto wadogo. Haya, mwingine huyo hapo. Sasa bibie pale analipiga dubwasha lile kwa mbwembwe kweli kweli. Yaani maana yake ni kwamba hapa mauaji. Sasa ule upanga aliopewa kama zawadi kauchomoa sasa. Haya, wengine hao wawili kwa mpigo. Wakati huo bosi Shao yuko tu pale anasinzia. Huyo alitandikwa afu akawekewa goti akatoa kwenye goti. Afu akarushwa juu akatoa chini. Huyu mwingine alitandikwa kimoja si kwenye nini? Tumesikia kama kuna kaharufu hivi. Hapo tayari tulishaelewa. Haya, huyo ndo alikuwa amebakia. Na ndo ambaye alikuwa anaona leo basi atafurahia kama mchezo. Amchukue binti aende kumfanyia. Yeye alikuwa wa mwisho, alitandikwa kidogo tu. Sasa amebakia mwenye mali. Mwenye mali naye akaingia pale kati. Ngoja tuone itakuwaje sasa hivi. Maana mara ya kwanza hakuweza. Lakini pia mchizi alimwachia tu, akamsamehe. Angalia kitu anafanya. Yaani amepigana sio chini ya sekunde hata 5. Haya, silaha yake kaangusha. Wakati huo bibi naye alipiga dubwasha mpaka nyuzi zikakatika. Sasa mabidi aanze kutumia kiboko. Jamaa sasa anaamua kucheza nako kama katoto kanako. Kila kitu anachofanya bibi hamna kinachoingia. Wataalamu wa hayo mambo. Angalia, kipeleka mguu anatandikwa. Kajikuta chini. Haya, cheki. Chizi anazipangua tu. Angalia. Amemfanyia kitu kile kile alichomfanyia mara ya kwanza. Wewe unafanya nini? Inatosha, inatosha. Muziki umeshaisha. Limepigwa rubwana lile mpaka limebaki nyuzi moja.
赤手空拳打倒万马堂这么多武士，好功夫！
Hapa bosi Shao akasema kimoyomoyo, mtu kama huyu ambaye anaweza kupambana na kundi kubwa hivi la wapiganaji katika sehemu kama hii bila kutumia silaha yoyote, yaonesha huyu si mtu wa kuchukulia lele mama. Sasa angalia, bibi naye kafungwa kamba hapo hapo. Kasimama paka akamwambia oya, tuondoke.
司马农，你把我放开，听见没有？我命令你把我放开！
Haya, unaweza kuona Miss Ma alibaki pale akinung'unika. Lakini sasa upande huu wa pili askari wale wasiri wakiongozwa na Jin Mao, ambaye sasa hivi ndio kamanda mkuu, wakapatana kwamba waendelee kuwafuatilia ili wakamalize kazi mbele kwa mbele.
出什 么事了？被谁揍了？
Haya, nyinyi imekuwaje? Mbona mmechoka hivyo eh? Nani amewatandika hivyo? Fu Hongxue nini? Yuko wapi?
面被那个叫翠农的女人给勾走了。
Yaani, nakwambia leo ametongozwa na yule mwanamke yule Chui Nang, sijui mbele ya bosi wetu. Hii haijakaa vizuri. Kuna kitu kibaya kinaenda kutokea.
好像去了，
Chui Nang yuko wapi? Inaonekana wameondoka na yule jamaa.
只好回来请救兵了。
Kwa hiyo tumekuja huku ili kuja kuomba backup. Mtazamaji, tunaendelea. Chuma ni kikali kweli kweli, inaitwa Legend of Chi.
九四的酒保，一位姓丁的客官让。
Huyu akajitambulisha kama bartender kutokea kule katika ile sehemu. Kuna ujumbe ambao alikuwa amekuja nao.
泥菩萨过河，不日将到万马堂。
Hatimaye basi alipatiwa taarifa ambayo ilikuwa imetoka kwa Miss D kuhusiana na mwamba mwenyewe ambaye basi huyo ndo tunamuita ndio Murong Mingzhu originale. Huyu hapa tunayemuona anaitwa Ye Kai. Sasa tunaendelea mbele.
你诚心要捉弄
Sasa hii ni mbinu gani tena unaitaka kuitumia? Unataka unifanyie ujanja eh?
慕容明珠？
Kwa hiyo Chui Nang amemchukua mwamba, amemchukua Fu Hongxue. Sasa nini kinataka kuendelea hapa? Huyu kashajua kwamba yule Murong Mingzhu anakuja huku, wakati wowote kinaweza kutokea chochote.
马给我悠悠。
Aliazima farasi na akaondoka haraka sana. Maana yake ikiwa basi Murong Mingzhu atafika hapa, itabainika kwamba yeye ni feki.
马 空群真的在这里吗？
Una uhakika kwamba Ma Kongqun yuko hapa kweli?
自从和上官龙
Akasema ndio. Kwa sababu kumekuwa na vita kubwa kati yangu sisi na yeye.
谷底养
Ma Kongqun amekuwa akijificha katika mabonde haya kwa muda mrefu sana,
点 了36个万马堂的高手做护，
na amekuwa akijifanyia mazoezi yake hapa kwa siri.
有，
Nafikiri ni wengi ambao wanataka kumlipa kisasi, lakini sidhani kama kuna ambaye basi amewahi kuja hapa kwa kisasi akatoka
可是
好 了，翠浓姑娘，
akiwa hai. Basi nimekuelewa, asante sana. Mimi na wewe tutaonana tena panapo majaliwa.
傅公子，
Sasa angalia, wakati alipomuita, kitu cha kwanza mwamba alivyoitikia, yeye alichofanya ni kwenda kumkumbatia. Lakini kumbuka, hii ilikuwa ni kama moja kati ya mazungumzo kati yake yeye pamoja na kamanda wao mpya ambaye anaitwa Jin Mao. Alimwambia kwamba atampeleka katika hili eneo, amdanganye kwamba hapa ndiko anakopatikana Ma Kongqun. Halafu atakachofanya wao kama askari wa siri watakachofanya watamuulia jamaa hapa. Kwa hiyo wale askari wengine wakaja mpaka pale.
怎么还不动手？
Sasa mbona hamfanyii chochote?
主意，想放了他吧？
Usije ukakuta ameshabadilisha mawazo.
我们随时杀。
Yaani kama akibadilisha mawazo, sisi wenyewe tunaingia pale katikati tunamshambulia. Wakajipanga vizuri tu. Binti bado kamkumbatia.
按照我
Mchizi naye sijui kashaanza kumpenda huyu. Mwambie unajua kwa wale maelekezo ulionipa jana, hebu nenda sehemu yoyote ambayo watu hawakujui.
的地方，
Nenda ukaishi maisha yako ambayo watu wengine hata hawatakutambua.
真是个无情的男人。
Basi akamwambia, kusema ukweli wewe ni mtu unaonekana una huruma sana. Jamaa akamwambia mimi lakini sihitaji mapenzi yoyote.
感情。
那好吧，
Basi ni sawa ikiwa unataka kuondoka.
我有个东西要送给你。
Hebu niruhusu, kuna zawadi naomba nikupatie.
其实我也有样东西，
Akasema hata na mimi pia nina zawadi yako. Haya, angalia.
这
Moja ya kitu alichoamua kumpa ni kipini cha nywele. Akamwambia hiki bila shaka itakuwa kiliachwa na mama yako, sio? Basi sawa. Bado ni cha thamani, chukua. Sasa kila anachomfanyia, unajua kuna wakati mtu anaweza kawa na kufikiria kwa mabaya, ila wewe unauwini moyo wake. Yani kwa namna fulani unauchukua moyo wake. Hata yale mabaya anayotaka kukufanyia, anajikuta anasikia uchungu kukufanyia, moyo unakuwa mzito tu. Yani jamaa akajikuta anamuwini jamaa binti huyu kwa namna ya kipekee sana. Alipoteza kipini chake cha nywele, lakini leo sasa amepatiwa kipini cha nywele. Sasa angalia, kazi iliyomleta hapa ni kwamba alimfikisha huyu jamaa hapa ili amuue. Sasa na jamaa pia amemfanyia kitu cha kipekee sana. Amemnunua katika ile biashara ambayo basi kwa miaka 5 amekuwa akidensi pale, lakini wanaume wakija wakimtaka wanalipa pesa kwa bosi Shao yule ambaye anakaa katika kiti cha machela. Alafu wanaenda wanalala naye wanavyotaka. Sasa leo angalia kwa mara nyingine tena jamaa alitoa pesa akasema huyu binti mimi namchukua namnunua asiwepo tena hapa.
送上。
Binti alipopewa zawadi akasema sawa basi mimi tayari shapokea zawadi, nawe fumba macho nikupe zawadi yako. Jamaa akamsikiliza akafumba macho. Ajabu, alichomoa kisu na kisha akakichoma katika sehemu ya kifua pale kwenye moyo pale, akakitumbukiza. Unafikiri umekiona kile kisu kilivyo kirefu? Yaani amekitumbukiza chote kabisa. Alafu hata macho yake hasiti, akamwangalia yani kana kwamba yani haogopi wala nini, anamtazama namna hii. Jamaa alisimama muda mrefu akamtazama sana mwanamke huyu. Alimtazama muda mrefu sana. Imagine amemnunua katika utumwa ambao ni utumwa wa kingono. Yani maana yake alikuwa anautumikia utumwa huo kwa zaidi ya miaka 5. Yeye akatoa kibunda ili kusudi huyu mwanamke apate uhuru wake. Na baada ya hapo maana yake huyu mwanamke anaweza akaenda kuishi mahala pengine popote anapotaka yeye. Lakini akamfanyia hichi kitendo. Ilibidi jamaa amuulize kwa nini? Binti akamwambia mimi ni spy, nafanya kazi katika ile eneo linaitwa 10,000 Hall. Kule tulikotoka mimi pale ni spy. Baada ya kumfanyia hilo, alimpiga adondoke kutoka kwenye lile korongo kule juu, kisu kikiwa kimezama kwenye kifua chake.
Ni eneo ambalo bila shaka mtu yeyote angedondoka pale isingekuwa rahisi huyo mtu kupona. Lakini alichomfanyia ndio hicho. Unaweza kuona jinsi ambavyo ilikuwa ni ajali mbaya. Kama atatua maana yake si rahisi apone.
你是想给我赎身吗？
是。
Alimuuliza mara ya kwanza, una maana unataka kuninunua mimi nipate kuwa huru?
你现在至少还有。
Jamaa alimwambia wewe ni bora kuliko mimi. Angalau wewe unajua wapi unapotaka kwenda, nini unachokihitaji. Basi Kamanda Jin Mao akiwa na wenzie pale, wale wawili, mmoja yule anaitwa Linzu, kuna mwingine anaitwa Chinshe, wakafurahi sana. Sasa hii maana yake nini? Maana yake sasa anakuwa awarded, wanamfurahia kwamba amefanya kitu ambacho alitakiwa kukifanya muda mrefu. Alienda akatazama kile kijipini cha nywele, moyo wake ulisononeka sana. Ni kama mtu ambaye amefanya kitu ambacho hakukitamani kukifanya. Mtazamaji, wakati unaitazama hii, nahitaji watu wachache tu ambao hawa watajitoa kwa ajili yangu mimi kama DJ wenu, mkinichangia nikaweza kununua Wi-Fi, kwa sababu sasa hivi tumeishiwa Wi-Fi, tunahitaji kulipa bill za Wi-Fi. Na ikiwa basi unaburudika na kufurahia na hicho unachotazama, ni vizuri kama ukijitoa, si mbaya, toa unachojua unaweza kutoa. Namba ya simu iko kwenye screen yako hapo. Huo ni mtandao wa M-Pesa, changa kidogo. Alafu sisi tutanunua bando ambalo litaweza kukidhi haja zetu kwa mwezi mzima, tukao tunakupostia wewe tu movie. Inashindikana vipi? Jambo dogo kabisa. Nina imani inawezekana. Kama wewe ni shabiki wa kweli, ili ni jambo ambalo halitashindikana.
非说是你的朋友。
Kuna majambazi wanaodai kwamba eti wanakufahamu ni mshikaji wao eti. Hebu twende upande ule. Huyu ni Gongsan ambaye ni bodyguard wa Miss Ma, Ma Fangling. Wameelekea upande huo, sasa ni wageni hao.
失敬。
Akawaambia mnakaribishwa sana.
早就听说万马堂
Tumesikia habari zako muda mrefu sana.
香，
Kumbe kweli we mrembo bwana. Huyu sasa aliyekuja ndio Ma Kongqun, I mean huyu ndio Murong Mingzhu mwenyewe.
本人
Hatimaye nimeweza kupata nafasi ya kukutana na wewe.
不虚，
Kumbe kweli wewe mrembo bwana.
的确是美的，
Uzuri wako ni kuliko watu wanavyokuelezea.
不如这串被我扒了。
Kila ninapokutazama hivi nadhani hizi zabibu zitakufaa sana.
放，敢在大
We mshenzi nini wewe? Unawezaje kuthubutu kumuongelea hivyo bosi wetu?
且慢。
Haya, hebu subirini kidogo, subirini kidogo. Sasa hapo Miss Ma mwenyewe pia akapata kitu kidogo kichwani kwake, kaanza kumuuliza. Hebu niambie samani mgeni, wewe unaitwa nani?
是
Akasema mimi naitwa Murong Mingzhu.
公子慕容明珠，
Kijana wa kipekee ambaye anatoka katika familia mashuhuri zaidi Jiangnan.
笑什么呀？
Haya, nyinyi mbona mnanicheka?
你小子扮相倒是不错，还雇了那么多
Nini maana yake hii? Mnajua mnatengeneza sifa mbaya hapa.
钱呢。
Kwa hiyo mkuu, umeweza kuja mpaka hapa ukijifanya kwamba wewe ndio Murong Mingzhu.
马堂了，你
Murong Mingzhu mbona tayari tunaye hapa.
呢？
Huwa analala hapa, anakula hapa.
打
Unataka kutandikwa hapa mpaka useme wewe nani? Basi wakaitwa watu fulani, wakaambiwa wamfunge kamba.
等一下，
Nyinyi, hebu subirini kidogo. Huyo lazima atakuwa ni Ye Kai. Huyu Ye Kai ana akili kweli?
假的，我操！
Huyu Ye Kai ni mwongo tu.
上，
Mimi ndio Murong Mingzhu halisi.
魁四，
Mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 30, alitaja vitu vya siri sana vya kiufalme. Akamuuliza bibia, unajua ninachomaanisha?
我爹
Tarehe yako ya kuzaliwa nimeitaja au sio?
求 婚的时候，
Baba yetu alipojadili juu ya hili jambo unakumbuka?
我们
Wakati barua zilipotumwa unakumbuka?
都怕被别人
Sisi tulipokuwa familia tajiri, wazazi wetu walikuwa wanaogopa nini?
从不定才会拿
Shambulizi. Umekumbuka? Harusi yetu unakumbuka wakati ilipopangwa?
命状。
Nadhani unaelewa kila kitu ambacho kilitabiriwa unakikumbuka.
我是假的，
Na bado mpaka hayo pia niliyoyasema unadhani mimi kwamba ni feki?
那请问，
Hebu nikuulize labda Lord Murong, kuhusiana na tarehe zako za ulizozitaja. Akataja tena.
怎么样？
Haya, vipi? Nimekosea kidogo au nimepatia?
啊，我才是儒家
Mimi ndiye Murong Mingzhu halisi. Unanielewa lakini?
慕容明珠。
Wakati huo Ye Kai ikashatembea, alichukua farasi akasepa. Sasa Murong Mingzhu halisi ndo kaja sasa. Ngoja tulione picha hili. Bwana, mrembo alienda akakaa mwenyewe namna hii akiwa anatafakari sana.
捉弄我，Fu Hongxue，
Akasema, lakini kwa nini basi umeamua kunitendea hivyo?
我 求你
Hivi kweli Fu Hongxue umeamua kuniacha ki aina hiyo? Niko chini ya miguu yako, usiende mbali. Imagine akikaa mbele za watu anamuita slave. Akiwa peke yake moyo unamuuma, anateseka, anammiss, anamtamani. Sifa mojawapo ya huyu Murong Mingzhu, yani jamaa huyu crazy. Amedata sana.
Kwanza anapenda kunywa pombe, ni mlevi. Alafu ni mtu ambaye ana aibu. Matukio yake ni ya aibu aibu pia, lakini yeye mwenyewe hana aibu. Anafanya vitu vya kumwaibisha lakini yeye hana aibu. Hebu niambie vipi eh?
咱不能来啊！
Unajua mimi na wewe sasa ni couple eh? Wao muda wote ni popote unapokuwepo na inabidi uwepo. Hapa ni kwangu pia, si ndio?
就 是我，
Na chumba chako ni changu pia. Sasa binti hajampenda jinsi anavyojiweka weka. Hivi Master Murong, so unajua mimi na wewe bado
成亲。
我都
hatujaoana eh? Akamwambia lakini sawa, sasa kwani tangu nimekuja siku 10 sishaisha. Hivi kweli eh? Unashindwa kabisa kunipa hata kidogo tu eh?
憋，
Kiduchu tu, nionjeshe tu kidogo.
要不咱们今晚就成。
Unaonaje usiku wa leo tukifanya kidogo eh? Hata ikiwezekana tuoane tufanye tu eh?
咱 们
Hebu tunywe hii kidogo.
好，
Tunywe kwa ajili ya harusi yetu.
就洞房
Alafu tutaingia ndani kidogo haraka kitandani tutafanya mambo yetu.
害 什么羞
Usiwe na aibu basi.
的事儿？
Itatokea tu hata usipofanya sasa hivi. Usijali na kuahidi.
些意思
Utaipenda, utaipenda.
就是我的人了。
Usiku wa leo wewe ni mali yangu. Jamaa kazabuliwa kofi. Askari wake wakaja haraka haraka.
不 得对大小姐无
We Master Murong, kwa nini unakuwa mkorofi kwa bosi wetu? Mpenzi wangu, tafadhali usinikasirikie.
姐，你可别生气。
Ikiwa utakasirika, mimi nitapata shaka. Ikiwa bado hujawa tayari na hii harusi, basi labda leo tutaacha alafu tutafunga siku nyingine. Haya, basi acha nirudi chumbani kwangu eh? Si ndio eh? Akaondoka.
大小姐，你没事。
Sasa bibi hii kitu kidogo inamuumiza roho sana akiangalia mambo ambayo yanaendelea.
与慕容明珠说，
Kwa hiyo yule mjinga kumbe basi yule alikuja akijifanya ni Murong Mingzhu.
臭名昭，
Sasa alikuja kwa ajili gani? Kumbe yule ni Ye Kai. Anasema anaitwa Ye Kai. Akasema yeye ndio.
布下了天罗地网，
Sasa tayari nishafanya maandalizi ya kutosha.
我会立刻把他抓起来。
Nimeamuru kwamba akamatwe. Gongsane, hebu kumbuka, utakapomkamata akamatwe akiwa hai.
放心，
Haina shida. Tafanya ulivyosema.
小姐，有些话很长时间了，
Sasa kuna mambo ambayo nimekuwa nayo ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu sana.
不当讲。
Ingawa sijui nikueleze kwa njia gani.
从小到大，
Wewe ndio mtu ambaye baba alikuwa akikuamini tangu tu mimi nakuwa, na umekuwa ukinilinda mimi na kaka yangu.
你的
Una nini unachotaka kuniambia? Akamwambia unajua furaha yako ni moyo wangu, iko ndani ya moyo wangu.
可是这个木，
Lakini sasa huyu Murong, yani sio mtu wa, yani sio wa kawaida.
若是大小姐
Sema lakini kwa nini unasita kuhusiana na hii ndoa?
公 孙大哥，虽然
Sema sikiliza brother Gongsun. Ingawa basi mimi niko hapa kama vile malkia wa hapa,
我爹不在的这段日子里，
umekuwa ukiona kila kitu kinachoendelea hapa tangu nakuwa, na ni maamuzi yangu mimi kuamua ili liwe au sio.
站着哪个不是对我百般挑剔？
Haina namna ambavyo nitafanya chochote nikakosa ukosoaji.
真正关心
Na ukiacha watu wengine wote, mimi nafikiri mtu pekee ambaye ananijali zaidi hapa ndani ni wewe.
大老板修炼马上就要出关了，到
Nadhani baba yako atarejea hivi karibuni kutoka mafichoni.
公孙大哥
Tutaweza kwenda kwake tukiwa wawili tutakapofika wakati huo.
的话，哪一句收回？
Akamwambia hapana, usirudishe wala kufuta alichosema baba, itabidi kilichosemwa kifanyike.
马空群的独女千金，
Mimi ni mwanae, mimi ni mtoto wa Ma Kongqun.
都是身不。
Maisha yangu hayajawahi kuwa yangu, ni kile alichosema baba itabidi nikifanye. Tangu siku ambayo mimi nilikuwa nazaliwa nimekuwa hivi hivi.
孙 大哥，你别说了，
Gongsun, usiseme zaidi.
去走走。
Nahitaji kidogo kutembea kupunguza mawazo. Sasa nakupa picha halisi huyo Ye Kai ambaye basi ametoroka na yule farasi. Kwa kifupi ni kwamba inawezekana tu kwa namna moja au nyingine Fu Hongxue hamjui, lakini mtazamaji, Ye Kai ni ndugu wa damu kabisa wa huyu jamaa hapa. Ni ndugu wa damu kabisa wa Fu Hongxue, lakini inavyosemekana sio mama mmoja. Baba ni mmoja lakini mama sio mmoja. Ye Kai naye alivuka akitokea magharibi akawa anarudi kutokea huko kuelekea huku Central Plain, China ya kati huko uwanda wa kati kabisa jangwani, akavuka akawa anaenda kutafuta mtu ambaye amehusika na mauaji ya baba yake. Baba yake na Ye Kai anaitwa Bai Ti. Sasa the same huyu anaitwa Master Fu Hongxue, na yeye pia alivuka Central Plain. I mean alitoka magharibi kuja Central Plain huku kwa ajili ya kumtafuta muuaji wa baba yake, ambaye baba yake pia na yeye huyo anaitwa Bai Ti. Sasa tofauti ni kwamba huyu anazaliwa kwenye ndoa, huyu jamaa hapa, lakini yule mwamba ambaye jina lake tumesikia anaitwa Ye Kai, yeye anazaliwa na baba huyo huyo, lakini ni mtoto wa nje. Kiafrika Afrika tunasema mtoto wa kambo. Kwa hiyo hawa ni ndugu wawili ambao nafikiri hawakutambuana tu pale, lakini mission yao ni moja.
Na baada basi ya Master Fu Hongxue alipoingia katika ile eneo ambalo linaitwa 10,000 House Hall, ndio sasa anakutana na mtoto au mwana binti mrembo sana kuliko wote katika hilo eneo, ambaye jina lake anaitwa Ma Fangling, ambaye tumemwona, mimi namuita Miss Ma mara kwa mara ili uweze kukumbuka. Baba yake na Miss Ma ndio anaitwa Ma Kongqun. Ma Kongqun pamoja na Bai Ti ambaye ni baba yake na Master Fu Hongxue pamoja na Ye Kai ni mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake. Inavyosemekana Bai Ti anazaliwa naye ndani ya ndoa, afu Ma Kongqun ni kaka kama baba mkubwa. Yani ni kaka wa Bai Ti. Sasa umeshapata picha halisi, nimekuelezea vizuri hii familia ikoje na umepata vizuri. Mimi ninachotaka watu wakiangalia picha zangu waelewe. Sasa sijui imekuwaje huyu jamaa alichomwa kisu hicho na ametupwa kutoka juu kote kule, eti bado yuko hai. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Na hapa tayari zimeshapita zaidi ya siku 10, yani maana yake ni kwamba inashangaza kuona kwamba anakuja kuamka leo. Hata nguvu hana, unaweza kuona hata jinsi alivyo, hata nguvu yenyewe hana. Anaanza kusaka vitu kama panya ili kusudi aweze kufanya hao panya kuwa mboga. Mambo hayo mtazamaji. Raha sana kuangalia series ambazo zina vitu kama hivi. Haya basi tumeangalia sana, nafikiri sana nilikuwa naelekea kuiweka hii episode, imeshafika karibia, nataka kwenda nusu saa. Tukutane kwenye episode ya 12. Tamu sana hii bwana. Tukutane kwenye episode ya 12 kwa muendelezo zaidi. Nasubiri mchango wako tafadhali.